Kwamba mafisadi, wababaishaji, wezi wa mali za serikali hawatapata nafasi kwenye serikali yangu hata siku moja. Na tukiwakamata tumetengeneza mwarobaini. Tunawatengenezea Watanzania, sio mimi wala mtu mwingine, tunaitengenezea wenyewe ili tuishi kwa amani na kwa salama katika nchi yetu. Tunasema tutakwenda peleka mswada bungeni kama tunaona mara kwa hizi sasa tunaita tuzo, si adhabu, tuzo ile ya miaka 100 ile tutamwambia mahakama mseme adhabu, sema tunatoa tuzo ya miaka 100 na viboko 100 ya kwanza. Ya pili ya hao mafisadi hawa akipatikana yeye atapewa tuzo vile vile miaka 50 jela na mali zake zote zitafilisiwa, hata kipande haachiwi. Ndio itakuwa mwisho wa ufisadi, ubabaishaji, wizi katika nchi, itakuwa hakuna tena. Kwanza niwaulize, nyinyi mnapenda haya matatizo ya rushwa mwenayo? Rushwa ni nzuri au mbaya? Mbaya, eh? Je, mtu mla rushwa akipigwa viboko 100 akakaa jela 100, miaka 100, yaani niseme adhabu, sema ile tunaita tuzo, akipewa tuzo ya kukaa jela miaka 100 na viboko 100, je, si haki yake? Haki yake. Haki yake. Ehe, sasa mimi nataka hivyo. Kumbe letu moja. Nadhani sasa mmenielewa eh? Na mmeielewa UPDP eh? Haya, sasa tunakuja sehemu ya tatu. Majeshi yote yatatulinda sisi usiku na mchana. Sasa hawa watu wanastahili kuboreshewa maisha yao, na uwezo nchi hii wa kuboresha maisha ya hawa watu upo. Upo kabisa. Sasa sisi tunakuja na dawa, tunasema hapana, leo akiajiriwa tu mwanajeshi yoyote au jeshi yote usalama, mshahara wake wa kwanza atachukua 1,400,000. Kwanza huyo likuruti huyo 1,800,000, 1,800,000. Huyo ndio likuruti anaanza, katoka chuoni, naambia mzee bwana chukua 1,800,000, anza maisha. Uone kama hatafanya kazi. Uone kama hatafanya kazi za ubabaishaji. Wale waliobaki wote maisha yao, mazingira yao ya kazi yataboreshwa na mishahara yao itaongezwa. Hiyo ndo sera ya UPDP, kuangalia raia zake, kwa sababu serikali yoyote duniani na kiongozi yoyote duniani anastahili kuangalia wananchi wake anayewaongoza. Hiyo ndio kazi ya utawala utakayofanywa na UPDP. Hakuna kazi nyingine, itakuwa hatulali mpera mpera speed. La pili, nakazia swala la amani. Amani ndugu zangu ndio silaha na ndio kitu kinachotuwezesha tukae vizuri. Amani, tunakazia amani, amani, amani. Kama hatuna amani hapa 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 hapa, hatuwezi kuvua samaki, hatuwezi kulala, hatuwezi kutembea, hatuwezi kula, hatuendi hospitali. Itakuwa tu watu si kama nomadic, watu wa kuhamahama, tuko huku mara tuko kwenye mashimo. Kwa hiyo tulinde amani yetu kwa nguvu zote. UPDP inasema ikiingia kwenye madaraka, mtu yoyote atakayechezea amani ya nchi hii atapewa tuzo na mahakama kubwa. Miaka 30 atapewa, atalala ndani miaka 30, atoki ng'o, ili tuweze kuishi kwa amani. Yesu anataka kutuvunjia amani tupate shida sisi. Sisi hatuwezi shida. Shida sisi hatuiwezi, tumezoea bwana. Wazee wetu waliopita nyuma wametuongoza kwa amani, kwa mashirikiano na kila kitu. Labda nimalizie niongeze tena kwenye swala la muungano. Muungano utadumishwa zaidi. Atakayejaribu kuchezea muungano atapelekwa vyombo vya sheria, atapata tuzo kubwa. Sisi hatuwezi kudharau yale yaliyoletwa na wazazi wetu. Mzee Abeid Karume mzazi wetu, Mzee Nyerere mzazi wetu. Kwa nini tudharau mawazo yao? Kuna sababu yote ya kudharau mawazo yao? Wale nikwambieni, Mzee Abeid Karume na Mzee Nyerere si akili yao ile, Mungu ndo amewaelekeza yale. Sijui mnanisikia, mnanielewa lakini? Mungu ndo amewaelekeza yale wayafanye kwa niaba ya Watanzania sisi, bila kujali Tanganyika wala Unguja. Hakuna nchi ndogo, hakuna nchi kubwa. Pato la nchi likipatikana Zanzibar chukua, Tanganyika chukua. Kwa hiyo na mategemeo yangu kwamba watu wa Mwanza, Shinyanga, Kigoma na Tanzania nzima kwa jumla tunuishi kwa amani na kwa makubaliano.
Mngoni atamuoa Mmakonde, Mmakonde atamuoa Mngoni. Au sio bwana? Mmakonde atamuoa Mnyasa, atamuoa labda Msukuma, atamuoa si, hakuna kujali dini wala nini. Wewe ukikubali kama wewe Mkristo unataka kumuoa Muislamu, mkikubaliana basi. Si ndio hivyo? Mkikubaliana si mnakwenda wenyewe mnaelewana bwana, mimi nimekubali tuishi na wewe, si mnaoana. Sasa kwa nini mgombane kila mtu na imani yake? Tuishi kwa misingi ambayo Mungu aliyotuletea, tusigombane katika ardhi hii, tusimwage damu, tupendane. Sasa usimlazimishe mtu, wewe lazima wewe Muislamu, oh, wewe lazima wewe Mkristo. Hakuna. Serikali ya UPDP tukimpata mtu kama huyo atapewa tuzo kubwa zaidi. Hiyo ndio UPDP ndugu zangu. Mnayataka hayo au myataki? Mnaona mazuri eh? Basi tupeni kura sisi.